Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo twende huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Esma pamoja na Wema Sepetu. Juma Lokole bana ameweza kuchukua ile video ya kwake Wema Sepetu akiwa na Whozu, akiwa amelala mpenzi wake ambaye ni Chibaba Whozu, afu Wema Sepetu yuko macho anaangalia, anamlinda kipenzi chake, kipenzi cha roho yake. Mwanaume pekee ambaye kwa sasa ndo anampa furaha, hakuna mtu yeyote, si Diamond, sio nani, sio nani, sio kina PSK, yani wote hakuna mwanaume ambaye anaweza kaingia kwa Whozu kwa sababu ndo sasa hivi anaumiliki moyo wa dada yetu Wema Sepetu. Sasa hivi Wema Sepetu hana ujanja kabisa, yupo tu katulia zake kwa Chibaba. Sasa Wema Sepetu baada ya kuwa amepost hiyo video Snapchat akiwa na Whozu, Juma Lokole akachukua ile video akaja akaipost kwenye page yake ya Instagram hapa, na kina Esma akajitokeza hapa, na Wema Sepetu na Esma bado heshima ipo pale pale kwamba alikuwa ni wifi yangu, kwa sababu unaambiwa ndio mwanamke pekee ambaye aliandika mpaka barua ya posa iliandikwa na Diamond Platnumz kwenda kwenye familia ya Isaac Wema Sepetu, familia ya Abraham Sepetu ilipelekwa pale ili Diamond aweze kumchumbia huyu mtoto, na pete ya uchumba alivishwa. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye bado ana historia kubwa sana kwa Diamond Platnumz na ile familia kiujumla. Juma Lokole kaposti hiyo video, ya mtu angalie kwanza hiyo video alafu tuone aliandika nini hapa, alafu na Esma akasema nini jamani. Kama mtoka kuangalia video akasema kwa Juma Lokole akaja akasema kwamba kumekucha huku jamani, kumekucha jamani. Njoni huku kumeshakucha. Esma akaja akamwambia Juma Lokole, da, na mimi nasikia usingizi ghafla baada ya kuona hii video. Na baada ya kuona hiyo video akasikia usingizi ghafla. Kwa nini anapata usingizi? Huenda pia anatamani kuwa kwenye mahusiano kwa sababu yeye yupo single sasa hivi na Esma yupo hana mshikaji. Kwa hiyo yeyote ambaye anatamani kuwa na Esma anaweza kumcheki tu na unaweza kufanikiwa ikawa bahati yako, mkawa wote mkaanzisha mahusiano. Sasa baada ya kusema hivyo, au hapo kaja akamwambia kwamba da, nimecheka Esma una matatizo. Sio kwamba Esma nichukue mimi handsome boy, umaarufu ndo sina. Basi kwamba Esma mimi nakupenda sana. Sema Esma Juma anakuja usijali. Wasema Esma muite Juma aje mlale. Wasema Esma nimecheka kwa nguvu usiku huu alafu niko peke yangu, majirani watanifikiriaje jamani? Wasema twende twende Esma, wasema twende tukalale. Kwa hiyo unaenda kulala sasa hivi au? Wasema Esma, ina maana kabisa umeshakosa mwanaume wa kuwa na wewe wakati una hela, ni mzuri, ni maarufu. Shida ni nini jamani? Wasema kwamba Esma, madam na wewe mbea sana, Juma atakuamkiza bana umbea wake, achana naye kabisa, huyo ni mjinga Juma Lokole, atakuambukiza umbea uwe kama yeye. Wasi kwamba hakucheza game zake vizuri, huyu hafai kuwa hapa. Sasa angekuwa anatusumbua ndoani na watu wa maana, si kina hawa chiwawa mara chibaba. Juma mshauri rafiki yako acheze karata zake vizuri, kwamba Wema Sepetu sasa hivi alikuwa takiwa awe na kina Chibaba, atakiwa awe na kina Whozu, alikuwa atakiwa na wanaume ambao ni wenye pesa na majina yao, na awe kwenye ndoa yake na sio kuendelea kucheza na hawa kina Chibaba. Basi kwamba hiyo yote haisaidii, ni sawa na kujitwisha generator lenye shoti. Huyo Whozu aige mfano wa kina Rich Mitindo kama kweli yeye ni kidume. Whozu kama kweli yeye ni kidume amwige Rich Mitindo, amuoe Wema Sepetu. Rich Mitindo na Wolper ni watu wawili ambao umri wao ni tofauti kabisa. Rich Mitindo ni mdogo, Kwa ni the same kama Whozu na Wema Sepetu. Kwa hiyo kama kweli yuko serious na maisha, amchukue Wema Sepetu amuoe, afunge naye ndoa. Lakini tetesi ni kwamba huenda mwakani Mungu akijalia, tunaweza tukaona ndoa ya Wema Sepetu pamoja na Whozu, japokuwa tuna uhakika 100% kwa sababu hawa wasanii wanabadilika sana. Leo yuko hivi, kesho yuko vile. Kwa hiyo sio watu wa kuamini 100% kwamba watafanikisha hilo swala. Wasema Wema anajua kudeka, utafikiri ni mtoto. Da, jifunzeni hapo, sio huko huko ni bebi wako kitandani mnalala mzungu wa nne, huo ni ujinga. Nasema Wema naye utasema kaona mapenzi leo kweli, wanapendana, ila sisi basi ajistili naye bana. Sio kila celebrity akisema posti haya itakuwaje? Mtu mwenyewe mara, mara pap vimekufa, anatuletea mwingine. Sasa ya nini yote kwanza kujipostisha mtandaoni? Sometimes ni bora ukafanya private, maisha mengine yakaenda. Wasema kanajiona katoto kadogo kumbe I say. Katanyoka tu haka, muda sio mrefu kanaenda kuachwa tena. Wasema yani Wema akili yake inazidi kuwa ya kitoto kila siku. Hivi wewe toka lini Whozu kamwamini kabisa ni mwanaume na unatarajia mtafika mbali? Badilika, fikiria positive kabla ya kuja kuaibika siku za mbeleni hapo. Wasema alafu hii itakuwa ni ile juzi walivyotoka kwenye harusi ya Wolper. Si unaziona nywele hizi na hii makeup yake kwa alivyoolewa vile, sijui ilikuwaje. Na waza tu jamani, maana muda si mrefu kuna connection ya Whozu pamoja na Wema Sepetu. Wasema pua ya Whozu ni kama tango, mmeiona lakini ilivyo. Wasema connection ya Wema na Official PCK mnaikumbuka, ilikuwaga hivi hivi, na muda sio mrefu hii nayo inaenda kusambaa. Wasema kwamba kiziwa kimenyauka kama tembele la Whozu, lazima anavuta. Aise jamani, hii nchi ina watu wa ajabu sana. Wasema Juma tulishalala, haya ngoja tufurahishe macho haya. Nyie mlioko single tafuteni wenu na nyie ng'ombe wakubwa mnateseka na kufuatia mahusiano ya watu. Huyu anasema kwamba baby na sisi tunajisnap huku na wapenzi wetu, hamtutishi wala nini, tupo na wapenzi wetu na sisi tuna enjoy. Sasa mtu mzima ovyo, huyo si ni mwanafunzi wako wa chekechea jamani? Ka hata haya mambo mimi hata sielewagi kwa kweli yanaenda kuishia wapi. Wasema Esma, kwani huna mtu mnaofanana naye muweze kulala? Wanasema kwamba wanapendana, wanaendana, wamefanana, wanalingana. Acheni wivu, watu wapendane. Sasa muda wote anamrekodi mwenzie, na ukichunguza utaona yeye muda wote ndo kaishika kamera kumrekodi mwenzie, ila mwenzie yuko bize, hataki mapenzi ya mtandao, anajua madhara yake. Lakini Wema asikii, licha kuwa ni mkubwa kiumri, ila akili ya kitoto. Unasema kwamba yani kametoka kwenye sherehe na mipombe kichwani, kameenda kupumzishwa na mambo ni hatari jamani. Mimi sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, ujihakikishie unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.